Kilimo oye! Kilimo oye! Tanzania na kilimo oye! Nawashukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mkoa, wilaya na wote mlioko hapa, pamoja na jumuiya zetu za Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na wakuu wa mikoa mliopo pamoja nasi, Mheshimiwa Almas Maige, Makamu Mwenyekiti Kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji, nadhani kama nimeisema vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Omar Kigua, Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Bajeti, waheshimiwa wabunge wote mliopo pamoja na makamu wenye viti, Ndugu Andrew Masawe, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, na makatibu wakuu wengine mliopo pamoja na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa, nadhani kamati ya ulinzi na usalama wakiongozwa na Bibi Rasi yuko hapo. Mheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, Stahiki Meya pamoja na wenye viti wa halmashauri, Ndugu Sara Gibson mwakilishi wa wabia wetu, wakuu wa taasisi za kifedha wakiongozwa na mwenyekiti Abdul Majid, taasisi binafsi, natambua uwepo wa Dr. Jacqueline ambaye anaiwakilisha TAHA, lakini pia rais mwenzangu wa R ndogo wa TCCIA Bwana Koi pamoja na bodi ya TCCIA, wadau wa kilimo, mashirika ya kimataifa mliopo nasi, vyuo vya kilimo, nimeona vyuo upande huu, vyuo vya kilimo na watafiti wetu, taasisi za kijamii mliopo nasi hapa, viongozi wa vyama vya siasa kama mpo, kiacha Chama cha Mapinduzi, lakini pia viongozi wetu wa dini walioko pamoja nasi. Tambue uwepo wa machifu wenzangu wako hapa, machifu wa Dodoma, maafisa ugani, maafisa ugani oye! Hayawi hayawi! Asante sana. Maafisa ugani pamoja na wakulima wetu mliotunga mkono leo, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya shukrani nyingi kwa Mungu, nishukuru pia Wizara ya Kilimo kwa kunialika leo kwenye shughuli hii. Langu mimi ni maagizo tu yakitekelezwa, sio lazima niwepo, lakini nimewapendeza niwepo, nishuhudie wanayoyatekeleza. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na kushukuru waziri pamoja na timu yako kwa kazi nzuri mnayoifanya. Niwapongeze sana uongozi mzima wa wizara kwa kazi hizi zinazotendeka, ambapo waziri amezisema kwa umahiri mkubwa pale. Nilipofika kwenye eneo nilikuwa najiuliza, sasa mheshimiwa waziri yuko wapi? Mbona waliojipanga kunipokea ni maaskari? Nilivyosogea karibu, kumbe kuna jeshi la kilimo linaundwa. Nimekuta mawaziri na viongozi wa wizara wako on combat. Lengo nini? Kucombat changamoto za kilimo na kufanya kilimo kiende mbele. Hongereni sana. Lakini pia ndio raha ya kuwa na viongozi vijana wana ubunifu na kama walivyosema hawataki kushindwa. Kwa nami nasubiri nione matunda ya kutokushindwa.
Ndugu zangu, ni dhahiri kwamba sekta ya kilimo imeendelea kuwa mhimili mkuu na muhimu wa kukuza uchumi wa taifa letu na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Kwa mwaka 2020 sekta ya kilimo ilikuwa kwa asilimia 4.9 na kuchangia asilimia 26.9 kwenye pato la taifa. Lakini pia ilitoa ajira kwa Watanzania 61% ukichukua total population ya Watanzania, na kuchangia asilimia 65 kwenye malighafi za kiwanda. Kwa hiyo kwa takwimu hizo utaona kwamba sekta ya kilimo pamoja na umuhimu wake, kwamba sekta hii imewezesha kutufanya Tanzania tujitosheleze kwa chakula kwa asilimia 100. Kwa hiyo hapo ndipo ulipo umuhimu wa sekta hii. Lakini umuhimu mwingine ni kwamba kwa kiasi kikubwa tunapozungumza mfumuko wa bei ndani ya nchi yetu, kwenye ile mfuko wa chakula, chakula kinaongoza kwenye mfumuko wa bei. Tunapokuwa hatuna chakula, bei zinapanda, lakini chakula kinapokuwepo, bei zinakuwa za kawaida. Kwa sekta hii ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi, lakini pia ustawi wa watu wetu ndani ya nchi. Sasa pamoja na takwimu nilizozitaja, lakini bado ukuaji wa sekta ya kilimo ni mdogo mno. Tunaweza tukaongeza jitihada kama zilivyosemwa hapa, na sekta hii kweli ikawa vile tulivyoambiwa na muasisi wa taifa hili Mwalimu Nyerere kwamba sekta ya kilimo ikawa ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania, na tunaelekea huko. Amesema waziri hapa kwamba tuna eneo la hekta 44 milioni ardhi inayofaa kwa kilimo, lakini hekta 29.4 milioni inayofaa kwa umwagiliaji maji, lakini percentage ndogo ya ardhi hiyo ndio inayotumika. Kwa tuna kazi kubwa ya kufanya kilimo, lakini sio tu kilimo, kilimo cha umwagiliaji maji, kilimo cha kisasa. Sasa hali yetu ndani ya sekta ya kilimo tumefikia hapo, na tulioyapata mwaka huu ndio mafanikio baada ya kuweka nguvu kwenye maeneo mbalimbali ndani ya sekta ya kilimo. Lakini tukiangalia malengo, kwa nini tuweke nguvu kwenye sekta ya kilimo? Kama alivyosema waziri, serikali tulijiwekea malengo matano makubwa. La kwanza ni kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo kwa ujumla wake kutoka asilimia 5 ilani ilituelekeza hadi 5.7. Lakini waziri amesema hili lengo ni dogo sana, tunakwenda kukua kwa asilimia 10 ifikapo 2025. Na kwa sababu amevaa combat, najua hilo linakwenda kutokea. Lakini pia tulisema kuongeza thamani ya mazao tunayoyauza nje kutoka dola bilioni 1.2 hadi dola bilioni 5. Lakini kama tutafuata tulioyapanga, kama tutafuata mpango wa pili wa kilimo Tanzania, basi tunakwenda kuvuka hapo. Tumeagizwa pia na ilani kuongeza idadi ya mashamba makubwa kutoka 110 hadi 1000, na nadhani tutaweza kwenda kufikia huko. Itategemea definition ya ukubwa wa shamba kubwa. Kama tutachukua ukubwa moja ni hekta milioni 1, hizo hatuwezi kufika mashamba 1000, lakini itategemea tafsiri tutakayojiwekea kwenye zile farming blocks. Lakini pia tumejiwekea lengo la kuongeza eneo la umwagiliaji maji kutoka hekta 695,000 ambazo sasa hivi ziko zinatumika hadi 1,200,000. Hili ni lengo la ilani. Lakini ukiangalia mambo ambayo tayari tumeshayafanya na ukiangalia target wizara iliyojiwekea ya kuongeza au kutumia kilimo cha umwagiliaji maji kutoka asilimia 10 hadi asilimia 50, tunakwenda kuweka hekari 18 milioni kwenye umwagiliaji maji.
Na hii ni nguvu ya serikali lakini na private sector, kwa sababu eneo lote la umwagiliaji ni hekta 29 milioni. Kwa hiyo asilimia 50 yake ni hekta 18 point milioni. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ili kuwathibitishia kwamba malengo haya yanakwenda kutekelezeka, naomba nieleze kwa uchache baadhi ya jitihada pamoja na zile alizoeleza waziri takazozifanya katika kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2021 hadi 25-26 kwa miaka ya fedha. Kwanza, tumeongeza bajeti ya utafiti kutoka bilioni 7.35 hadi bilioni 11. Haya yote tunayoyaeleza tumeyaongeza kwa sababu mimi ni muumini mkubwa kwamba kilimo kinaweza kikaivusha nchi, na nimefanya kazi ya kilimo kwa miaka kadhaa kama 9, nikifanya kazi ya kilimo upande wa mifugo, lakini kilimo upande wa mazao chini ya Shirika la Chakula Duniani. Nilikuwa mwajiri wao miaka 9, nimefanya kazi huko na nimeona ni vitu gani vikifanywa kilimo kinakwenda kupanda vizuri. Kwa hiyo kwanza nimeamua tuongeze bajeti ya utafiti kufikia kiasi hicho, lakini pili, bajeti ya huduma za ugani, na hiki ndio kilikuwa kilio kikubwa. Kwa bajeti ya huduma za ugani tumeitoa kutoka shilingi bilioni 17.7 hadi shilingi bilioni 51.45. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni kutokana na kuongezeka kwa bajeti hii. Lakini pia uzalishaji wa mbegu tumeongeza fedha kutoka bilioni 5 milioni 420 hadi bilioni 10 milioni 580. Sambamba na kuongeza bajeti, tumewezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Bodi ya Mazao Mchanganyiko kwa jumla ya shilingi bilioni 129 ili waweze kufanya kazi zao vizuri, kununua chakula na kuhifadhi, lakini kununua chakula, kuongeza thamani na kuuza. Vile vile tumefanikisha kufungua masoko mapya ya mazao nje ya nchi, hususan zao la parachichi katika nchi za India na Afrika Kusini baada ya kukidhi viwango vya ubora. Hali kadhalika tumefanikiwa kupata maghala ya kukodi nje ya nchi kwa ajili ya kuhifadhi nafaka yenye uwezo wa tani 5,000 kwa kuanzia katika mji wa Juba pale Sudani Kusini, lakini pia tani 2,000 katika mji wa Lubumbashi nchini DRC Congo. Na jitihada hizi zinafanyika kufungua maghala, jitihada nyingine zinafanyika kufungua maghala kama hayo kule China, Vietnam na Umoja wa Falme za Kiarabu pale Dubai. Lengo ni kusukuma mazao yetu yaende sokoni. Na kama mnavyosikia tumesaini mikataba kadhaa, makubaliano kadhaa na nchi hizi ili tuweze kupeleka mazao yetu. Tunafanya jitihada zote hizi ili wakulima wetu waweze kupata thamani ya jasho wanalolitoa. Wale watu wa katikati kwenda kununua mazao kwa mkulima kwa bei ya chini, yeye akenda kauza kwa bei ya juu, hapana. Wanaolima mpunga, mpunga wetu, mchele wetu leo unaliwa Ulaya. Na ndugu yangu yule anayepeleka Belgium mchele yuko hapa. Yuko wapi yule asimame? Yuko wapi? Ah, ndiyo, yuko kule. Wale kule. Wameanza kidogo kidogo, wamewezeshwa na banks zetu. Leo ukiingia supermarket pale Belgium na Faransa kuna mchele wa Tanzania ambao umekidhi viwango. Lakini tuna Wilma na wenyewe wanauza mchele maeneo mbalimbali duniani, mchele wa Tanzania. Sasa kuuza mchele bila kuongeza uzalishaji si jambo jema, na nitasema baadaye kwa nini si jambo jema.
Lakini nilikuwa nasema kwamba malengo ni kumnyanyua mkulima wa Tanzania. Lakini kuna tatizo jingine la upotevu wa mazao ambapo tumeelekeza pia kuanza kujenga maghala. Na kama alivyosema waziri, hatujengi maghala haya maeneo ya mjini. Nadhani maeneo ya mjini yametosha. Tunakwenda kujenga maghala vijijini kwa mkulima. Mkulima anapovuna waweze kuweka mazao yao ndani ya ghala, wasipoteze, ili mnunuaji anapokuja, kwanza ukiweka kwenye ghala nzuri mazao yale yanapanda bei pia. Kwa hiyo mnunuaji anapokuja yakute yapo pahali pazuri, lakini pia kukimbia upotevu, ile 30% ya upotevu wa mazao tunakwenda kukabiliana nayo. Lakini katika hatua nyingine tumeweza kufanikisha upatikanaji wa ithibati ya ubora kwa ajili ya maabara yenye viwango vya ubora vya kimataifa, maabara yetu ya kilimo, kwa ajili ya mamlaka ya mimea na viuatilifu. Kwa hiyo ni hatua kubwa pia, tunajiweka kwenye kiwango cha kimataifa ili tunapotoa mazao yetu wasitutilie shaka, maabara yetu iseme mazao yetu yamefika viwango hivyo. Kwa hiyo tunajiweka katika line hiyo. Ndugu zangu, nilielekeza pia mwaka jana kufanya majaribio ya kutoa ruzuku za pembejeo kwa wakulima, na tulianza na mazao ambayo Mheshimiwa Rais marais wangapi? Mheshimiwa Waziri ameyasema, na kwa kweli jaribio letu lile limetoa matunda mazuri. Tumepata matokeo mazuri kwenye mavuno ya pamba, kwenye mavuno ya korosho na mazao mengine, tumepata matokeo mazuri. Sasa kutokana na matokeo yale, nimeelekeza sasa kuwe na mfuko maalum wa pembejeo kama nitakavyokwenda kuueleza. Sasa mwaka jana tumetumia kama bilioni 56, na ilikuwa majaribio, tulizitafuta tafuta tukazipata, tukasema hebu jaribuni. Kwa tunakwenda sasa bilioni 56 tuliingiza kwenye pamba peke yake, lakini bilioni 61 tuliingiza kwenye korosho na bilioni 32 tuliingiza kwenye tumbaku. Matokeo leo kiwanda cha Morogoro cha tumbaku tunakifungua kwa sababu tumbaku imekuwa nyingi. Bila shaka mwendo huu wa kutoa pembejeo kwa wakulima umeshaonesha sura nzuri, nasi tunakwenda kuuendeleza. Lakini kwenye hili pembejeo niseme jambo moja, wakuu wa mikoa. Nimeona kwenye TV, kwenye habari, mkuu wa mkoa wa Simiyu yuko hapa, Kafulila yuko hapa, amekamata watu wanaoiba pembejeo za ruzuku, na hii kesi iko kwa TAKUKURU. Mkuu wa mkoa anataka kuona watu wazione zile rangi zangu tunazozizungumza, ili wengine wakishazisoma rangi hawataiba pembejeo, kwa sababu neno ruzuku wako kule kule miaka 10, 15 iliyopita, kwamba ruzuku kazi yake ni kuliwa, kazi yake ni vocha feki, kazi yake ni kuziiba, kazi yake ni hiyo. Nataka uwashughulikie kisawasawa, na nimeambiwa umewakamata wa ruzuku na walioiba fedha za ushirika. Kwa hiyo nataka uwashughulikie kisawasawa, na Waziri Mkuu usimamie hilo. Zaidi ya hapo, ndugu zangu, serikali kwa kushirikiana na taasisi za fedha tumefanikiwa kushusha riba za mikopo kama ilivyosemwa hapa, kutoka riba kule ilikokuwa hadi single digit ya 9%. Sasa CRDB wako 9, NMB wako 10, na hakika NMB na wenyewe watakwenda kushusha. Sasa mkishindana hapo mimi sitawachukia. NMB ukiniambia mimi nakwenda mpaka 8 mama, nitakufurahia sana, ili umvute CRDB naye ashuke pia. Lakini nawapongeza kwa jitihada hizo, nendeni kalifanyieni kazi hili la kushusha mpaka single digit, ili wakulima wote hawa iwe mali yenu na mkuze benki zenu. Jitihada nyingine tunazoendelea kufanya ni pamoja na kuimarisha shughuli za, kama nilivyosema, za utafiti, lakini hasa uzalishaji wa mbegu. Waziri alishasema, sitaki kurudia.
Ndugu zangu, serikali inaendelea kuimarisha huduma za ugani na leo tuko hapa kwa sababu hiyo. Tunakwenda kugawa pikipiki 6,700 leo, lakini pikipiki 300 zilishatangulia na ndo zile mlizoziona kwenye upimaji wa udongo zilishatangulia, na leo tunatoa 6,700 kufanya pikipiki 7,000 kwa maafisa ugani wote. Lakini pia tunakwenda, labda nimalizie hapa kwenye pikipiki, niseme nisiseme? Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri alipoomba nikakumbuka kwamba wale bodaboda matajiri nyie huwa mnanunua pikipiki mnawapa, na unamwambia ukiendesha mwaka mmoja pikipiki inabaki yako, kwa sababu gharama zinakuwa zimesharudi upande wako. Sasa kwa maafisa ugani miaka miwili nadhani ni muda mzuri, ni muda mzuri, kwa sababu tukiwaambia miaka miwili maafisa ugani watazitunza pikipiki, na akijua ikimalizika miaka miwili inakuwa ya kwake, atatunza pikipiki. Na nadhani thamani ya huduma imeshapita kiwango na moja tulizonunua pikipiki, ile huduma mtakayokwenda kupeleka. Kwa tutawapima kwa huduma, na hiyo sio blanket kwamba kila afisa ugani baada ya miaka miwili pikipiki ni yake. Tutapima kwa kazi mnazozifanya. Lakini kwa ujumla hilo ombi nimelikubali, litakwenda na masharti yake. Lakini pamoja na pikipiki, kama alivyosema waziri, tunakwenda kugawa pia vipima udongo, afya ya udongo. Afya ni jambo muhimu, sio afya ya mtu tu, kumbe hata udongo lazima upimwe afya yake uweze kuzalisha zaidi. Kama ilivyo mtu akiwa na afya anazalisha zaidi, na udongo vile vile. Tunakwenda kugawa vipima udongo kwenye halmashauri 143. Vyengine tulishatanguliza na vyengine tutaendelea kununua. Lakini tunakwenda kutoa simu janja kwa maafisa ugani pia, simu za mikononi ili ziendane, wawe na complete kit katika kutoa huduma zao. Tunakwenda pia kutoa extension kits, vile visanduku mlivyoviona 3,300, na vyengine vitafuata, vyengine tulishavitanguliza kama mlivyoona kwenye video. Sasa pamoja na ugawaji wa vifaa hivi, leo pia nitazindua rasmi mchele unaokwenda nje ya nchi. Nilipita kwenye mabanda, nilipita kwenye maonyesho, wakanionyesha ni huu mabanda mawili, banda moja la Wilma na banda lingine la ndugu yangu anayeuza Ulaya, ingawa yeye ameshapeleka, Wilma ndio anataka kupeleka sasa hivi. Kwa niseme tu kwamba hiyo michele yote miwili nimeizindua na ruhusa kupeleka huko. Nitoe indhari hapa, tuangalie na hali ya chakula nchini, sababu kutokana na mabadiliko ya uchumi duniani, kutokana na janga la uviko, chakula ni mahitaji makubwa sana. Tunaweza tukavutika sana na soko la dunia tukajisahau kuweka akiba nchini. Niombe sana tujitosheleze kwanza nchini, alafu tusafirishe tupeleke kwa wenzetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika sekta ya kilimo ikiwemo uzalishaji na biashara ya mazao ya kilimo pamoja na upatikanaji wa huduma muhimu kama vile mbegu, mbolea, viuatilifu hutegemea sana mchango na ushiriki wa sekta binafsi. Na leo hapa tuko na sekta binafsi. Sekta binafsi ya ndani wamezungumza, mmewaona kwa kuwawakilisha wenzao, lakini sekta binafsi ya nje pia nayo tunaivuta kwa nguvu kubwa, waje tuungane katika kuzalisha chakula. Lakini pia mchango wa mashirika ya kimataifa kama alivyosema yule kijana wetu wa World Food Program, mchango wa mashirika ya kimataifa na wenyewe pia mkubwa. Lakini niungane na waziri, Mchango sasa usiende kwenye mafunzo tu kuongeza uwezo wa ujuzi wa watu wetu. Nadhani kila anayekuja hapo ametoka SUA, tumeshafanyia mafunzo ya kutosha ya kuongezea ujuzi. Sasa tuende kwenye uwekezaji wa huduma za kilimo. Kwa hiyo misaada yote tutakayopata USAID na wengine wajielekeze kwenye uwekezaji kwenye miundombinu au huduma za kilimo. Tunawashukuru sana na tunapenda kuendelea safari nanyi, lakini tujielekeze kwenye maeneo hiyo. Niwahakikishie pia kwamba serikali itaendelea kutoa ushirikiano na wa kutosha ili kuhakikisha na kuwepo mazingira wezeshi ya ukuaji wa sekta ya kilimo nchini. Hivyo tutaendelea kufanya kazi nyingi au kufanya kazi nanyi sekta binafsi kupitia TPSF, TCCIA, ACT, sio wazalendo, ACT nyingine, TAHA pamoja na taasisi nyingine zote zinazotoka sekta binafsi au zinazohudumia sekta binafsi nchini. Serikali inatambua pia umuhimu wa washirika wetu wa maendeleo katika kukuza sekta ya kilimo. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati washirika wetu wote wanaounga mkono jitihada za serikali katika kuleta mageuzi ndani ya sekta ya kilimo nchini. Nimefurahi kwamba baadhi yao wako hapa na tumemsikia mwakilishi wao ameongea kwa niaba yao. Tunashukuru sana na tunaomba muendelee kutunga mkono. Na hapa nataka Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, nimemwona Naibu Katibu Mkuu wa Fedha. Wizara hizi mbili kwa kushirikiana muirejeshe Tanzania kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya kilimo, ikiwemo mradi wa Feed for Future. Nimeusema mradi huu makusudi na USAID wako hapa nadhani. Nimesema mradi huu makusudi kwa sababu waziri amesema kwamba dunia inakwenda kuongeza population, lakini mabadiliko ya kiuchumi yaliyoletwa na uviko yamegeuza mwelekeo wa uchumi. Mazao tuliyokuwa tukisema ni ya biashara na mazao ambayo tumesema haya tunalima ya chakula, sasa yote ni mazao ya biashara. Watanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za wapi? Za Ulaya. Parachichi zetu tutazikuta kule. Nyama ya Tanzania inatakiwa kote, ghuba ya Uarabuni, lakini pia inatakiwa Ulaya. Kwa kila kitu kinachozalishwa sasa hivi Tanzania ni zao la biashara. Kwa hatuna budi kubadilisha mwelekeo wa sekta ya kilimo, na hiyo ndiyo maana ya ile ajenda 1030 kwamba ifikapo huko mwaka 2030 sekta ya kilimo iwe imekuwa kwa 10% ili tuweze kuitosheleza, sio kuitosheleza, kuchangia katika mahitaji ya dunia ya chakula. Kwa ndugu zangu, tuna fursa nzuri sana. Tumezalisha miaka mingi nyuma, bei za dunia zimetuvuta nyuma, tumekwenda na kilimo tumechechemea. Sasa hivi mabadiliko ya uchumi wa dunia yanatupa fursa Tanzania tuweze kuzalisha kwa wingi ili tutumie soko la dunia na kwa bei zile ambazo sisi ndio tunapeleka mazao yetu, na sio kupangiwa bei na kule. Hapana, kwa bei ambazo sisi ndio tunazalisha mazao yetu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, tuna fursa nzuri. Niwaombe sana vijana wa Tanzania, ingieni kwenye sekta hii, hamtajuta, mtatengeneza pesa ya halali mikononi kwenu. Na nikuombe sana waziri, zile blocks mnazozitengeza mikoani, tengeni blocks kwa ajili ya vijana, na wakuu wa mikoa mshirikiane kwenye hilo na wakuu wa wilaya. Ndugu zangu, wakati nikielekea kuhitimisha, napenda nitoe maagizo kadhaa na kusisitiza mambo machache kama ifuatavyo. Kwanza, niagize Wizara ya Kilimo, lakini na Wizara Ofisi ya Rais Utumishi, waziri uko hapa, mpitie upya na kufanyia mabadiliko muundo wa Tume ya Umwagiliaji Maji ili kuhakikisha inakuwa na ofisi katika kila wilaya.
Na maafisa hawa pamoja na kwamba ajira zao kama alivyosema waziri zitakuwa chini ya TAMISEMI, TAMISEMI itamiliki hao maofisa, lakini uwajibikaji wa kazi zao uende chini ya ofisi za wilaya hizi zitakazoanzishwa. Lakini la pili, Wizara ya Kilimo ihakikishe huduma ya upimaji wa udongo inakuwa kwa sababu kwa miaka kadhaa tumetumia mbolea mbalimbali, udongo wetu unapungua nguvu. Kwa ni vyema kupita kupima udongo na kujua uwezo wake na vipi tunaweza kuusaidia. Kama ni kuzipa tetracycline udongo, basi tuupe tetracycline. Kama ni kuongezea nguvu, tuongezee nguvu kwa dawa zozote, lakini udongo wetu uende kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Lakini pili, la tatu, lile uliloniomba mheshimiwa, lakini kabla ya ombi lako na mimi nataka nitoe agizo. Muanzishe mifuko ya mzunguko, revolving fund, ambayo mmoja utakuwa wa pembejeo na wa pili utakuwa wa maendeleo ya kilimo. Madhumuni ya mifuko hii ni nini? Madhumuni ya mifuko hii, ule wa pembejeo, tunapokwenda kupata shida ya kupata pembejeo, pembejeo zinapopanda bei, mfuko ule uweze kushusha ile presha ya ukubwa wa bei za pembejeo kwa wakulima. Mfuko ule ubebe ile shoki ya upandaji wa bei, na wakulima wetu wasiende kupata kadhia ya kulipa pesa nyingi kununua pembejeo, bali serikali iende. Lakini pia tumesema tunakwenda full force kwenye ruzuku. Mifuko hii, mfuko wa maendeleo ya kilimo na mfuko wa pembejeo, utakwenda kutusukuma vizuri kwenye ruzuku. Kwa hiyo niombe sana wizara na Wizara ya Fedha kwa vyanzo mtakavyovifikiria, pamoja na sisi serikali kuweka fedha, pamoja na fedha tutakazozungumza na washirika wetu wa maendeleo, lakini kuwe na vyanzo local vichangie. Na chanzo kimoja nikusaidie ni maeneo tutakayo develop ya umwagiliaji maji, zile association, jumuiya za umwagiliaji zichangie kwenye huo mfuko, kwa sababu tumetengeneza miundombinu ya umwagiliaji maji, watu wanalima kibiashara kwenye maeneo yale, lakini serikali hairudishiwi kitu. Kwa sasa muda umefika wanaolima kule warudishe kwenye mfuko wa serikali ili tuweze kutoa huduma zaidi, tuende vizuri zaidi. La muhimu hapa katika hiyo mifuko ni kuepuka makosa tuliyoyafanya nyuma. Kwanza makosa ya mifuko yenyewe, lakini pili utoaji wa pembejeo na ruzuku ziende kihaki haki, kusiwe kuna chenga chenga hapo katikati. Kwa mifuko hii ikasimamiwe vizuri, na wale watakaopewa majukumu ya kusimamia utoaji wa ruzuku na wenyewe wasimame kwenye mstari. Lakini kuna ombi la TAHA ambalo amesema tuanze kuzalisha mbolea hapa ndani. Mali ghafi tunazo, ni kweli tunazo, na tunajipanga kwenye hilo. Tunajipanga kwenye hilo. Kuna viwanda ambavyo vitaanza kuzalisha mwakani, lakini kuna viwanda ambavyo vitakuja kuwekeza kwenye mbolea. Jengine ambalo nataka nilisemee ni kwamba Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tena, ili la mifuko ambalo nimeshasema, ile Agricultural Development Fund na ule wa pembejeo ambao vyanzo mtavifikiria, lakini nami nimesaidia kusema chanzo kimoja. Jengine ni mashamba. Mashamba yote ambayo yapo chini ya ofisi ya msajili wa hazina. Ofisi ya msajili wa hazina wana mashamba yako mikononi kwao, hayazalishi wala hayazungumzwi, yamekaa tu pale, yatoke yakazalishe. Tunapozungumza uanzishwaji wa mashamba makubwa, mashamba haya ni sehemu ya mashamba makubwa. Mmalize hayo yaliyoko huko, umiliki kama nini, sijui fidia kulipwa kama nini, lakini mashamba yatoke, yawekewe mpango mzuri, yakazalishe. Kama nilivyosema pia, kutokana na mabadiliko ya kiuchumi duniani, nilishasema kukuza mazao ya chakula Kuyageuza kuwa mazao ya biashara, ajenda 1030, kwamba sasa tunakwenda na kilimo biashara. Tumezungumza kilimo biashara karibu miaka 7-8 iliyopita, lakini hatukuingia kwenye utekelezaji. Lakini hali ya uchumi sasa hivi, hali ya mabadiliko ya uchumi duniani inatusukuma Tanzania sasa tufanye kazi kwa jitihada kubwa kwenye kilimo biashara. Wizara ya Kilimo itoe kipaumbele kwa sekta ndogo ya sukari na kutekeleza mikakati ya kuongeza uzalishaji wa sukari na tujitosheleze kabisa kabisa ifikapo 2025. Lugha ya gap sugar huko mbele isiwepo. Tuzalishe kwa kujitosheleza. Eneo moja ambalo linaweza likatoa msaada mkubwa baada ya kujenga bwawa la umeme pale Rufiji, lile eneo linalobakia, waziri wa ardhi naibu yuko hapa, lile eneo linalobakia nadhani Wizara ya Fedha, Wizara ya Ardhi, mwende mkalipime na mligawe litakwenda kwa mazao gani, lakini lizalishe. Na uzuri ni kwamba baada ya kujenga bwawa pale, wala hatuna shida tena ya kufanya miundombinu ya kumwagilia. Ni jambo dogo tu kuvuta maji yatakayo flow na kuyaongoza kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo pale lile eneo likazalishe. Eneo lililokuwa la Rubada limekaa miaka na miaka tunaimba Rubada, lakini Rubada hawakuzalisha. Sasa liende likazalishe, maji yako pale karibu, likazalishe. Lakini kwenye sukari pia nisisitize jambo moja la uwajibikaji wa viwanda vinavyozalisha sukari, lakini na uwazi pia, ili tuende vizuri kwenye eneo hili. Nia yetu wote ni kujenga nchi yetu. Anayezalisha chochote kile, nia ni kujenga nchi yetu na kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo twende vizuri. Mheshimiwa Waziri, niseme pia kwamba muhakikishe, na kazi hii ameianza vizuri sana Mheshimiwa Waziri Mkuu akishirikiana na wizara, lakini na mimi nataka nilitolee maagizo kusimamia tume ya ushirika nchini. Ushirika imekuwa malalamiko makubwa sana, malalamiko makubwa sana, lakini kule ambako ushirika umesimamiwa vizuri, matokeo yamekuja vizuri, leo wanashukuru jitihada za serikali kusimamia ushirika. Kwa hiyo maeneo yaliyobaki, Waziri Mkuu na waziri, naomba mkasimamie. Eneo jingine ni tafiti zitoke sasa maabara ziende kwa wakulima. Tumefanya tafiti nyingi sana, tunaziona kwenye maonyesho. Muhogo huu umeongezwa uwanga, muhogo umekuwa mkubwa sana, muhogo una viwango gani, ngano imeongezwa gluten, sijui ni. Lakini sasa zitoke maabara ziende kwa wakulima, na ndio maana tumeongeza fedha kiasi hiki. Tutoke kwenye research za maabara tuende kwenye applied research, twende tuka-apply kule kwa wakulima. Kwa hiyo watafiti wetu, tokeni kwenye maabara, zile apron vaeni, lakini ziende kwa wakulima. Mheshimiwa Waziri, najua unanitizama sasa, mbona lile ombi hajasema. Sasa nataka niliseme kwamba tutakaa na gavana wa BOT tuangalie mgao kwenye ile trilioni 1 aliyoitoa kwa ajili ya sekta hii ya kukuza uchumi, lakini kwa kuanzia kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tutakaa tuangalie mgao wake, lakini ni kuahidi kwamba hii fedha kwa ajili ya kuanzisha mifuko itapatikana. Mwisho, ndugu zangu, nitoe rai kwa maafisa ugani wa kilimo na wizara kwa ujumla kuhakikisha vifaa vilivyotolewa vinatumika kwa makusudi yaliyodhamiriwa. Sasa maafisa ugani, baada ya kukabidhiwa pikipiki yako, kenda ukajigeuza wewe ndo kijogoo huko mtaani, unashusha hijabu, ukipakia weaving, ukishusha nini, yatakwenda kuwatumbukia nyongo. Maana wananchi hawatawaacha. Lakini lawama kubwa itakuja kwetu serikali tuliowawezesha. Kwa hiyo tumekupeni mapikipiki haya na vifaa, Na unapendeza kweli kuwa kwenye pikipiki umefunga kiti yako huko, unatembea mitaani, wasichana watavutika sana. Lakini niwaombe mwende mkafanye kazi zilizokusudiwa, na Wizara ya Kilimo msimamie hilo. Ikiwezekana Wizara ya Kilimo zifungeni GPS hizo pikipiki, muone zinafanya kazi kiasi gani, zinakwenda safari zipi. Inawezekana kabisa. Lakini kuna mengine kwamba waziri umezungumza sare za maafisa ugani, nami nakutia moyo, kama una pesa ya kuwafanyia sare, wafanyie sare ili wajulikane, kwa sababu fundi simu utamjua fundi simu kwa uniform yake, si ndio? Wanaounga umeme utawajua kwa uniform yao. Maafisa ugani nao wajulikane kwa sare zao. Kwa kama wizara mmejishonea combat, lile jeshi na lenyewe linahitaji combat, lakini msije mkareplicate tukawa hatujui maafisa ugani nani, maafisa nani wale maafisa wa wanyamapori wepi. Mwashoneza kwao za aina yao, msije mkachanganya. Nadhani mambo yote nimeyasema. Mwisho ni kwa wabunge. Wabunge mpo hapa, mmesikia dhamira ya serikali. Mtapitisha bajeti mwaka huu ambao tumeiongeza kwa kiasi kikubwa na miaka inayokuja. Niwaombeni sana, tubebeni sekta ya kilimo pamoja na sekta nyingine. Sekta nyingine angalau tumeziibua na zinakwenda vizuri. Miundombinu kunakwenda vizuri, maji kunakwenda vizuri, umeme tunakwenda, tunaendelea kutafuta fedha kwanza kustabilize bajeti ya mwakani, tuna stabilize umeme. Ile katakata mnayoipigia kelele, pitisheni zile fedha tulizoleta ili twende tukajenge ma station huko ya kustabilize umeme wetu. Lakini kwenye kilimo naomba kapitisheni ile bajeti kwa sauti moja, ili haya tuliyoyapanga yaende yakatekelezwe. Niwaombe sana ndugu zangu wabunge. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kidogo, nimeongea kwa kirefu, lakini niseme kidogo kuhusu sensa. Ni kukumbushana tu kwamba tunamalizia sasa zoezi la anwani za makazi, na nadhani baadhi yenu humu mmepata majina ya mitaa, mitaa yenu imeitwa majina yenu. Kwa hiyo tukamalizia lile zoezi by mwezi wa 5, mwezi ujao. Mwezi wa 8 twendeni kwenye sensa, na wote tuweke nguvu kwenye zoezi hilo ili tujuane tuko wangapi, wanaume wangapi, wanawake wangapi. Je, bado wanawake tunawazidi wanaume? Na kama tunawazidi, basi bajeti zetu ziende na gender sensitivity, na wabunge walibebe hilo. Lakini upande wetu kesho tunazindua nembo ya sensa kuashiria kwa, no, ni tarehe 8 Waziri Mkuu, tarehe 8 tunazindua nembo ya sensa kuashiria kwamba mambo yote yako tayari. Sasa baada ya kusema hayo yote, nirejee shukrani zangu za dhati kwanza kwa wizara, pili washirika wetu wa maendeleo, sekta binafsi, wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo wote, maafisa ugani na wote mlioko maofisini, vyuo pamoja na watafiti wote, tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya kukuza sekta ya kilimo. Niwaombe kazi ikaendelee na ikaendelee kwa kasi na ari, kazi ikaendelee. Lakini washukuru wote mliotunga mkono kwenye shughuli hii. Nishukuru sana wasanii wetu, vikundi vya burudani na wasanii wetu, na wenyewe wanafanya kazi nzuri kupeleka jumbe mbalimbali kwa Watanzania kuhusu kilimo na mambo mbalimbali. Kwa naomba niwashukuru sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tunakoelekea ni kilimo cha kisasa, modernized agriculture. Kwa wale wana CCM, ilani zetu, ukirudi miaka 10-20 nyuma, tulikuwa tunazungumzia modernization ya kilimo.
Sasa tunaingia kwenye kuitekeleza. Kwa bahati nzuri, mimi nilishaandika ilani, nadhani sijaandika ya uchaguzi. Uchaguzi huu nilikuwa kiongozi. Nadhani nimeandika ilani 5 za CCM. Kuanzia mwaka 2000 mpaka huku ni ilani 5 za CCM au 4 za CCM. Kwa hiyo neno modernization ya kilimo tumeliandika sana, lakini hatukuwahi kulitekeleza. Sasa tunakwenda kutekeleza, na ndiyo sense ya mashamba makubwa. Lakini pili, tunakwenda kwenye mass production, kuongeza uzalishaji wa mazao yetu, iwe yale tunayoita ya biashara, yale tunayoita ya chakula, ambayo sasa hivi yote ni ya biashara. Tunakwenda kuongeza uzalishaji. Lakini tatu, kufanya kilimo biashara, commercialization. Na ndio maana tunajielekeza kwenye kutafuta masoko, kujenga maghala nchini kwa watu ili tuweze kuweka vitu vyetu na kuingia mikataba kadhaa, kwa sababu tunakwenda kukifanya kilimo kiwe cha biashara. Sasa hivi ndivyo vigezo ambavyo vitatufikisha kule tunakotaka, na wote twende tukavifanyie kazi. Baada ya kusema hayo, seme asanteni kwa kunisikiliza, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmechoka bado? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maafisa ugani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaendelee kuchapa kazi huko, sawa? Haya, asanteni sana.
Naam, naomba wote tusimame tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Makofi mengi na vigelegele kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais.